Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Star wa filamu Bongo Wema Sepetu ana sifa nyingi sana. Tangu amekuwa star, mdada huyu ametajwa kuwa mkali sana linapokuja swala la kuigiza, hasa sini za mapenzi, lakini pia anasifika kwa shepu yake, lakini pia ni kati ya mastaa wa kike wenye msururu mrefu wa wanaume. Mbali na sifa hizo, Wema anatajwa kuwa kati ya mastaa wa kike ambao wanatisha linapokuja swala la kukaangiza, yani mapishi. Wapo ambao wanaweza kutoamini katika hili kutokana na jinsi ambavyo wanamuona, lakini huo ndio ushuhuda kutoka kwa wanaomjua vizuri star huyo. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond Platnumz, ambaye ni kati ya wanaume walioonja penzi la Wema Sepetu, aliwahi kukiri kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya adumu na mpenzi wake huyo ilikuwa ni suala la mapishi. Na mlikuwa amesema, nimempendea mengi Wema, lakini kwa mapochopocho huyu mwanamke ni balaa, aliwahi kukiri Diamond Platnumz. Rafiki wa karibu wa Wema Sepetu Petit Mani, naye kuna wakati alipokuwa akihojiwa na kituo kimoja cha redio jijini Dar es Salaam, aliulizwa kuwa huwa ni nani anampikia chakula. Kwa kujibu, Petit akasema ni mara chache nakula hotelini, lakini huwa nakula nyumbani na wakati mwingine nakula kwa Madam Wema Sepetu. Kwa kweli Wema anajua kupika sana, ukienda kwake unakuta msosi wa draft na anakuwa amepika mwenyewe. Aliyekuwa wifi wa Wema Esma Platnumz naye aliwahi kusema kuwa linapokuja suala la usafi kwa mawifi zake waliopita kwa Diamond, Zarina Hassan Zari anatisha, ila kwenye mapishi anampa asilimia nyingi Wema Sepetu. Hicho ndo ambacho aliwahi kusema Esma Platnumz. Sasa swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba Wema kweli anatisha kiasi hicho linapokuja suala la mapishi, ama ni sifa za kijinga wanampa? Wanaotilia shaka sifa hizo wanajiuliza kwamba kwa wanavyomjua Wema na ule usistadu wake, kweli anaweza kutulia jikoni akasema anapika? Kutokana na mashaka hayo, mwandishi wetu alimtafuta Wema, lakini kwa bahati mbaya simu yake iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Mimi nadhani tuwaamini tu wale watu wote wa karibu ambao wamesema mdada huyo ni mkali kwenye eneo la jikoni. Upishi ni utundu na ule utayari wa mtu kujifunza bila kujali yukoje. Kwa hiyo tukubali Wema yuko vizuri kwenye idara hiyo ya mapishi. Vipi kwako? Uko sawa kwenye idara ya mapishi ndugu yangu?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.